Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha al-balad wa anta hillun bihadha al-balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Tulifikia katika aya ya 4 jana, na leo tunaondokea kwenye aya ya 5 na zinazofuata mbele yake kadiri tutakavyowafikishwa na Allah kwenye sura yetu hii ya 90, Suratul Baladi. Aya ya 5 inasema ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, hivi anadhani hawezekanwi na yoyote. Baada ya Allah kututhibitishia kwa kiapo, hapa duniani binadamu kawekwa kwenye kipindi chenye misukosuko, pana changamoto nyingi. We ukiwa mwema, ukiwa muovu, ukiwa tajiri, ukiwa fakiri, ukiwa mzima mwenye afya, ukiwa mgonjwa, kwa hali yoyote utakayokuwa nayo, kuna aina ya changamoto utakumbana nazo, hivyo hivyo ulivyo. Ukiwa na nguvu, ukiwa dhaifu, ukiwa mtawala, ukiwa mtawaliwa. Kwa ujumla maisha ya duniani kwa mwanadamu ni maisha ambayo yana changamoto nyingi. Sasa aya inayofuata Allah kauliza swali, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi hudhania mwanadamu hawezekanwi na yoyote? Ayadhunnu hadha shaqiyu alfajir, bila shaka ni binadamu ambaye hamtambui Mola wake, ni muovu, anafanya makosa, na katika uovu wake na kukosea kwake mwenyewe tu hujipasisha akajiona yuko sawa, anaenda ndivyo, hajakosea. Na kwa maneno yake husema analotaka, na kwa sababu ya nguvu zake hufanya analotaka, hakuna anachoogopa chochote. Sasa Allah huwa anamuuliza binadamu, insani ndo anaulizwa, ayahsabu, hivi hufikia kudhani mwanadamu allan yaqdira alaihi ahadun, kwamba hawezekanwi na yoyote. Yani yeye kwa vile alivyojipanga hakuna anayemweza. Binadamu hufikia akadhania hivyo. Sijui kama inafahamika au bado haijafahamika. Ayahsabu an lan yaqdira alaihi ahadun, hivi huwa anadhani mwanadamu hakuna yoyote anayemweza yeye. Yani yeye mwanadamu anafikia kiwango akaona mimi siwezekanwi na yoyote, hakuna anayeniweza. Ayadhunnu hadha shaqiyu lfajir, Hivi huwa anadhania huyu binadamu ambaye ni muovu mwenye kufanya makosa, fujur, almughtaru biquwatihi, anayedanganyika kwa nguvu zake, kwa sababu kajiona ana nguvu. Sasa hudhania kwa nguvu zake, anna Allah ta'ala la yaqdiru alaihi, hata Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi. Yani hufanya mambo binadamu kwa jinsi alivyojiamini, akasema hakuna anayeweza kunifanya chochote. Anakata tu kwa ujumla, hasemi labda Allah, anasema hakuna anayeweza kunifanya chochote. Lishiddatihi wa quwwatihi, kwa sababu ya nguvu zake na kwa sababu ya ukali wake. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri kwamba hizi aya huwa kuna sababu ya kushuka kwake. Kulitendeka matukio yakapelekea hizi aya ziteremshwe, mpaka Allah akawa kama anauliza maswali ya mshangao hivi. Kwa hiyo wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wanasema aya hizi nazalat fi Abil Ashad ibn Kalda, zilishuka kwa sababu ya kadhia ya bwana mmoja ambaye ni kafiri anaitwa Abul Ashad ibn Kalda. Kana shadidan, alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Katika jamii hutokezea in rare cases watu wakawa wana nguvu za ziada, wana maajabu, mabaunsa, wanafanya vituko vya nguvu. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa kajaaliwa nguvu, mughtarran biquwwatihi, alafu nguvu zake zikamdanganya yeye, akaiona hiyo dunia yote ndogo kaimiliki mkononi mwake. Katika hii dunia hakuna anayemuweza yeye. Ili uunganishe clips upate picha kamili. Huku nyuma tumesomewa habari ya utukufu wa Maka na utukufu wa watu wema waliowahi kuishi hapo Maka. Allah akaapa kwa mzazi na waliozaliwa. Kunaashiriwa kwamba Maka pana upinzani. Maka kuna kambi mbili. Kuna watu ambao wanatakiwa wailinde heshima ya Maka, na kuna wengine wanasema Maka ni yetu na hatukubali hichi kitu kinachoendelea. Kwa hiyo huyu mtume wa Allah ambaye kaapiwa hapa na mji wake aliozaliwa, akaambiwa wewe ndo mwana halali wa hapa, wewe ndo mstahili wa mji huu. Lakini kuna watu wa mji huo wanampinga na wanaona Maka ni yao, huyu ndo kaja kuwavurugia. Kwa hiyo tengenezeni, pana picha ya upinzani pale Maka. Watu wengine wanajiona sisi ndo wenyewe, sisi ndo tunaostahiki, na huyu ambaye katumwa anaambiwa wewe ndo mwenyewe na ndiye unayestahiki. Pana vurugu mechi, na pahala ambapo patakuwa pana ushindani, amani ya nchi hiyo au pahala hapo huwa inatetereka, na kutetereka kwa amani, basi madhara makubwa huwa yanawasibu baadhi ya watu. Nafahamu eh? Baadhi ya watu huwa wanaathirika na msigano wa mafahari wawili. Sasa wakati mtume anatangaza alichotumwa aje akitangaza, watu wenye akili huwa wanakinai kwa hoja, wanamfahamu anachosema. Huyu anachosema ni kweli, lakini Mola wa kweli wa kuabudiwa ni aliyeumba mbingu, ardhi na vilivyomo. Haya masanamu yetu tunayajua historia zake. Hili lilinunuliwa pahala fulani kwa msanii fulani ndo alolitengeneza, likaja likawekwa hapa mwaka fulani tarehe fulani. Kitu tulichokiweka wenyewe kitakuwaje ni Mungu? Na hichi hakijafanya lolote. Mwenye akili hukinai kwa hoja, lakini hawa wanaenda kwa kukinaishwa na nguvu zao. Sisi ndo mavetenari hapa, vingunge, Tupo zamani, sisi ndo wenye authority na power, hapa haliwi lolote. Fikra hii mpya hatukubaliani nayo, na nyinyi raia, ole wake atakayeshabikia ili jambo jipya. Sasa hapo maafa yanatokea. Yule ambaye katunza akili yake akawa anasikiliza maneno ya pande zote mbili, alafu akaangalia uzito wa hoja uko wapi, anadhuriwa na wenye maamuzi ya nguvu. Yaani wewe hata kama utaona ukweli uko huku, hatukubali uende huko, baki hapa kwetu, kuwa mwananchi wetu, kuwa mwanachama wetu. Ukenda huko umetusaliti, utatujua sisi nani. Ndio wanazaliwa watu wasiojulikana, panakuwa na mapango ya siri, watu wanapotea kwa njia za kutatanisha, panakuwa na hichi na hichi na hichi. Hawaendi watu kupima ipi kweli na ipi uongo, ipi haki na ipi batili. Sio ishu yao. Ishu nani mwenye nguvu? Sisi ndo wenye nguvu hapa, hatuondoi yoyote. Ndo Maka ilivyokuwa. Sasa Waislamu waliomkubali mtume na mtume mwenyewe, kipindi cha mwanzo waliona joto ya jiwe, walisumbuliwa sana na wenye nguvu. Sasa ndo mpaka Allah akawa anashusha aya kama hizi Maka. Hivi mwanadamu hufikia kiwango akajiona hawezekanwi hivi, kwa sababu siku zinaenda, usiku mchana, anajisikia kaamka salama, anaona ndo yuko huru, eh? Anaona mambo yake yashakubalika, eh? Ndo vitu kama hivyo Allah alikuwa anauliza. Kwa hiyo wanawachuoni wa tafsiri wanasema nazalat hadhihi alaya, aya hii ilishuka fi Abil Ashad ibn al-Kalda, fi Abi Ashad ibn Kalda, kuhusu huyu bwana Abu Ashad ibn Kalda. Kana shadidan mughtarran biquwwatihi, shadidan mughtarran biquwwatihi, alikuwa ni mtu mwenye nguvu na anadanganyika kwa nguvu zake, zile nguvu zinamdanganya, anajiona bonge ya mbabe, na katika ulimwengu huu ardhini na mbinguni hawezekanwi na yoyote. Kwa hiyo atakalotaka yeye ndo liwe, watakayefanya tofauti na anavyotaka yeye wakome, watajua kitakachowafika. Wakana yabsutu lahu aladima, alikuwa kuna kipande cha ngozi, au kana yubsatu lahu aladima, alikuwa anakunjuliwa kipande cha ngozi kama mswala hivi fulani, lakini umetengenezwa wa ngozi imara kabisa. Aladim manake aljildu ni ngozi. Fayudau tahta qadamaihi, kipande hicho cha ngozi kinatandikwa chini ya nyayo zake, yani yeye anakikanyaga kwa miguu yake, kakaa juu ya ngozi ile. Wayaqulu, halafu anasema man azalani anhu falahu kadha, yoyote aliyekuwa mbabe katika nyinyi atakayeniondoa hapa nitampa zawadi fulani, zawadi fulani, zawadi fulani. Sasa kama kuna watu na wao wanajisikia wana nguvu, yani wamvute tu pale wamuondoe kwenye ile ngozi. Akitoka nje ya ngozi ndo kashindwa yeye. Kwa hiyo atatoa zawadi. Mbabe huyo alikuwepo Maka. Sasa yeye ni kafiri, yeye ni katika wanaopingana na hichi alichokuja nacho Mtume. Maajabu kama haya yanafanywa ili iwe ni fundisho kwa wengine, kama sisi tunavyoambiwa mahakama inatoa adhabu kali iwe fundisho kwa wengine, watu waogope. Sio jambo hilo usifanye bwana, madhara huo usende bwana, kundi hili la wenye msimamo mkali usishabikie bwana. E bwana, kama unataka salama yako kaa kwako na wanao, usende, usimsikilize fulani, kwa sababu unaogopa watu wana nguvu. Kwa hiyo alikuwa huyu bwana anafanya hilo zoezi, moja ni kutangaza na kuonyesha uwezo wake, lakini pili ni kutisha watu ambao watakuwa wako tofauti na msimamo wake yeye na wakubwa wa Maka, watu walio upande wake. Kwa hiyo akikaa kwenye ngozi yake hiyo, Fayajidhabuhu ashara, watu 10 wanaenda kumvuta. Fayaqta qat'an, kipande cha ngozi kinakatika, kinachanika kabisa. Kwa nguvu za wavutaji kinaweza kikachanika kipande. Kipande alichokanyaga yeye pale kinabaki chini ya mguu wake. Yani wanavuta ile ngozi, ngozi inachanika. Yeye kakaa mwenyewe kwa staili anayojua, haondoshwi na mtu kwenye ngozi hiyo. Kwa hiyo inaweza ikachanika ile ngozi kwa wanaoivuta. Wala tazillu kadamahu, nyayo zake haziondoki kwenye hiyo ngozi. Watu 10 wanavuta ili wamtupe, wamuondoe pale, ngozi inachanika, wakapata wao kipande, alichokanyaga huyu bwana kinabaki pale pale. Yani kasimama hivi hivi, watu 10 hawamuondoi. Sasa huyu una uwezo wa kukabiliana naye? Mtu mwenye uwezo kama huo lazima utaufyata, wanasema watu. Akisimama yeye kusema, wewe husemi kitu. Anavutwa na watu 10, kakanyaga kipande cha ngozi, labda kichanike kipande cha ngozi, lakini alichokanyaga yeye kinabaki pamoja na yeye pale. Wa maana al-aya, na maana ya hii aya, Allah anauliza, ayadhunnu hadha alqawiyu almarid, huyu mtu mwenye nguvu ambaye anajivuna kwa nguvu yake, nguvu imempa jeuri, wakati hii nguvu hakuja nayo duniani, kaja dhaifu kweli kweli, kapewa riziki, kala kashiba, na mwenyewe pengine labda ana mbinu za mazoezi anafanya ya kujenga mwili wake, body building, anafanya hiki na kile, vyote alivyo navyo kavuna hapa hapa ardhini, na Allah ndo kamuwezesha. Lakini mtu kama huyu aliyeruzukiwa hizo nguvu, ayadhunnu hadha alqawiyu almaridu, mtu kama huyu mwenye nguvu ambaye nguvu zake zinamfanya awe jeuri, anatamarrad kwa sababu ya nguvu zake. Almustadhaifu lilmuminin, ambaye anawadhoofisha waumini. Yeye kafiri ana neema hizo, we muumini dhaifu kifyefye. Sasa unatamba nini hapa mbele za watu wenye nguvu? Kwa hiyo waumini walioikubali haki wanadhalilishwa na kudhoofishwa na watu wenye nguvu ambao wameikataa haki. Wewe jua hiyo ni haki, lakini wao wanasema hiyo sio haki na hatutaki mtu kumuona kaenda huko. Unakufuru ukataka usitake, kwa sababu ya kuwaogopa viumbe. Inabidi ufate wanavyotaka ndo upate salama yako katika hii ardhi. Usifanye hicho, hatutaki, acha. Wakati huku upande wa pili kwa Mola wako nasema hicho nataka ufanye, kama tulivyosoma kwenye Suratul Alaq. Si mtume mwenyewe kaambiwa hata kuswali asiswali swala yake ya ajabu ajabu ya kurukuu na kusujudi. Allah akaambia kalla la tuti'hu, hapana. Pamoja na kwamba huyo ni mheshimiwa, agizo lake hilo hakuna ruhusa ya kumtii. La tuti'hu, usimtii. Wasjud, endelea kusujudi kama kawaida. Waqtarib, na ujikurubishe kwa Mola wako. Kwa hiyo wenye nguvu, nguvu ambazo wamepewa na aliyewaumba, wanamkataa aliyeumba na wanatumia nguvu zao kwa kiburi na jeuri. Allah ndo anauliza tu swala hivi, anadhani hawezekanwi? Kwa sababu siku zinapita hajafanywa chochote, kama walivyosema Mayahudi baada ya kumtukana Mtume. Wamemtukana, halafu wakirudi nyumbani wako salama, wanajipongeza, wanasema laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, kama Allah huyu mtume wake tushamtukana, mbona hajatuadhibu kwa tulichosema? Ikumbe mnataka muadhibiwe ndo mjue kuwa huyu mtume wa Mungu. Allah hana papara, sio kila unapofanya anakuchukulia hatua hapo hapo. Yeye anapururia viumbe wake, anawapa muda viumbe wake. Sasa hapa kama anauliza suala tu, ayadhunnu hadha alqawiyu almaridu almustadhifu lilmu'minin, huyu mtu jeuri mwenye nguvu anayewadhoofisha waumini, Anadhania annahu lan yaqdira ala lintiqami minhu ahadun, anadhania hakuna anayeweza kumlipizia kisasi kwa maovu anayoyafanya na dhulma anazofanya. Kadhulumu leo akajiona yuko salama, akasema hawana haki yoyote hawa, wala hawapendwi na huyo Mungu wao. Kama wanapendwa nimewadhulumu, si ningelipata mie adhabu? Kwa hiyo na kesho anafanya, na mtondogoo anafanya, mwakani anafanya, anarudia tu yale kwa yale, mradi yeye ana nguvu na anataka abaki kwenye nguvu ile maisha. Allah anachomuuliza, anadhani hawezekani na yoyote? Hata Mola wake aliyemuumba ndo anafikiri hamuwezi. Yakulu, huthubutu kusema binadamu kama huyu jeuri mwenye nguvu. Yakulu, anasema ahlaktu mala lubada, nimeteketeza mali nyingi. Ahlaktu, nimeteketeza, nimeangamiza. Halaki ni maangamizi. Kwa hiyo ahlaktu malan, nimeangamiza mali lubada nyingi, kumfanyia uadui Muhammad na kuidhibiti hii fikra yake aliyokuja nayo, hii dini yake hii. Tumegharimika sana, tumetumia mali nyingi na nguvu nyingi kuhakikisha fikra anayoitangaza haiji juu, haipati washabiki. Sisi hapa ndo wenyewe wazawa, wenye mji, nchi ni yetu. Kwa hiyo wanajisifia mali, baada ya nguvu wanajisifia na mali. Tumeteketeza mali nyingi, yani ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mimi mali nyingi, yani nimetumia mali yangu vibaya sana kwa ajili ya kumfanyia uadui huyu Muhammad na kudhibiti fikra yake, kublock kampeni yake anayoilingania kwa watu, isipate wafuasi, isisikilizwe. Hiyo maana yake yakulu hadha alkafir, anasema kafiri huyu, sio huyo mmoja tu, ana na wenziwe. Lakini binadamu kaumbwa, aliyemuumba binadamu ndo anayemshangaa kiumbe wake. Sasa hivi huyu anadhani haonekanwi, hajulikanwi, hawezekanwi. Yakulu, anasema ahlaktu mala lubada, yani yakulu hadha alkafir, kafiri kama huyu anasema anfaktu malan kathira, nimetumia mimi mali nyingi, fi adawati Muhammadin, katika kumfanyia uadui Muhammad. Yani mali yangu nyingi imeteketea kwa ajili ya huyu jamaa, huyu nuksi huyu. Katumia mali kuajiri askari, kuwatuma kazi, nendeni mahala fulani, mfanyishieni tukio fulani, fanyeni hivi. Wale wanaofanya hayo mambo wanalipwa lipwa chochote, mara wamekodiwa waimbaji, pakanunuliwa vilevi, ukaandaliwa mkutano, walioshiriki mkutanoni wote wanywe, wacheze muziki, waridhike roho zao, ili mradi kwa sababu Muhammad ana mkutano pahala fulani na sisi tufanye wetu kwa hapa. Tutakachokihubiri sisi ni kuzinunua nyoyo za watu, kuwastarehesha, tuwaambie manufaa yako huku, kule mnakokwenda mnapoteza wakati, hamna faida yoyote. Mbinu zote hizo zikatumika. Kwa hiyo watu halafu wakawa wanahesabu gharama, wasema ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mali nyingi. Anfaktu malan kathira, nimetumia mimi mali nyingi, fi adawati Muhammadin, katika kumfanyia uadui Muhammad. Wengine, mifano mingine hatutakiwi kuisema, lakini mifano hai na nyinyi mnaijua. Wanafanyiwa mikutano ya siasa mwezi wa Ramadhani mchana, halafu wanaambiwa fungulieni tu, hii dharura, hata dini inaruhusu, mtakuja kulipa siku zijazo. Mkutano wa siasa, walioshiriki mkutanoni, mamufti mkutanoni hapo wanatoa fatwa, mnaweza kula tu. Sasa ni watu kuona kumbe mambo mepesi, ukuja pale waambie baba, waambile waambile, roho imekauka, Nyumbani hajaacha chakula mtu, akiondoka pale tena ndo akaanze kupiga virungu, halafu ndo anaepesishiwa kwa kuambiwa bwana we kula tu. Anakula mtu. Mimi siku moja kwangu wamepita watu wakaniomba maji mwezi wa Ramadhani, sikuwapa maji tena kwa sababu tunatoka mkutanoni, kiu baba. Kiu, kwani nyinyi si Waislamu? Ah, tumeambiwa hapo inafaa tufungue kwa sababu dharura. Dharura? Mimi maji sina humu kwangu. Maana angalau aje kafiri, kafiri huwezi kumnyima maji kwa sababu kufunga si wajibu kwake. Lakini huyu ana wajibu wa kufunga, alafu umsaidie kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata dhambi. Kafiri hana tatizo. Kakusikitikia njaa unacho mpe, kiu maji mpe, si wajibu kwake kufunga. Labda umlinganie tu, mpe hoja, dalili, akitaka atakufahamu, hakutaka basi. Lakini Muislamu tena anaitwa. Na wengine wanafanya mikutano alafu wakaambia haya, vinjarini, kastareheni bichi huko. Yaani vijana mabarobaro na wanawake wari wanaambiwa wakamalizie starehe zao bichi kwenye fukwe huko. Sasa ruhusa, wenye nguvu wanatoa ruhusa mpaka siku mbaya kama hizi za ibada ya kufunga, wanaambiwa ruksa, tumieni dharura, mtakuja kulipa siku zijazo. Sasa haya si mapya, haya si mapya, ni copy and paste tu. Umeshafanya huko nyuma watu kuwakunjulia watu starehe, anasa, wakaambia bwana raha iko huku, sicho anacholingania huyo jamaa, achaneni naye. Ni mambo ambayo gharama zinatumika ili kufubaza nyoyo za watu na akili zao zilewe katika starehe na maasia, wasiufahamu ukweli uliokusudiwa. Kwa hiyo wamefanya hivyo watu. Anfaqtu malan kathira, nimetumia mali nyingi. Wa arada bidhalika, anakusudia kusema maneno hayo, hiyo ahlaktu mala lubada, anayesema maneno hayo anakusudia kwa maneno yake ma anfaqahu, ni zile gharama alizozitoa, matumizi aliyofanya, riaan wa suma, kwa ajili ya kujionyesha kwa watu au kujisikilizisha kwa walio mbali. Walio mbali wajue fulani kafanya jambo fulani mahala fulani, waseme watu washabiki wake, Yesu huyu mtu tunakubaliana naye. Wa ubira anil infaqi bil ihlaki, Allah akasema ahlaktu mala lubada badala ya kusema anfaqtu mala lubada. Neno infaq maana yake ni expenditure, matumizi ya kawaida. Umetoa pesa, umenunua hili, umeagizia hichi. Kwa hiyo kutumia kwake kumeitwa ihlaki, kahilikisha mali yake. Aya imetumia neno ahlaktu, nimeangamiza, badala ya kusema nimetumia, nimeangamiza mali nyingi. Kwa hiyo mazingatio tunayoyapata kwa hili neno lililotumika, badala ya anfaktu ikawekwa ahlaktu. Kwa hiyo imezingatiwa infaq, matumizi, bil ihlaki, kwamba ni maangamizi ya mali, idhara liadami liktirafi, ni kudhihirisha kwa mwenye akili timamu hapa aliyoyafanya yote ni hasara tupu upande wake. Hakupata faida ya dunia yake, maana alichonacho ndio keshakitoa, na kina mugharimu kupata adhabu anakokwenda, kwa sababu kafanya maasi, kakosea, katumia, lakini matumizi aliyoyatumia ni maangamizo kwake. Kaangamiza mali yake, kaangamiza na nafsi yake. Wa annahu, na pia tunachojifunza hapa, mtu kama huyo lam yafal dhalika rajaa naf'i, alichokifanya chote hakukifanya kwa kutaka manufaa. Make wewe wanunulie watu pombe, wapikie na chakula biriani, uandae na magari, magari mafuta unatia weye, gharama zote za safari umeandaa weye. Unaambia wewe njoo na demu wako tu, chakula kipo, vinywaji vipo, usafiri upo.
Mtu mmoja ndo kagharimia yeye safari, vyakula, vinywaji. Huyu hapati manufaa yoyote, na yeye mwenyewe anajua hapati manufaa yoyote zaidi ya kwamba asemwe vizuri, atangazwe vizuri. Ndio hiyo riaa na suma. Kwa hiyo anayoyafanya mambo yake ya maasi haya, akamwambia njoo na demu wake, maana sio mkewe, mwanamke wake wa kwenda kuzini naye. Anamlisha chakula, anampa vinywaji, kamwandalia usafiri na matumizi mengine yatakayohitajika. Anatoa mtu kwa lengo la kipuuzi tu basi. Aya ya kusema ahlaktu inatufunza kwamba anayefanya mambo kama hayo ya maasi, lam yafal dhalika rajaa nafai, hafanyi hayo kwa kutaraji manufaa, hakuna manufaa anayoyapata. Fakaannahu jaala almala alkathira dhai'an, huyu mtu anayefanya mambo haya kajalia ile yake mali yake nyingi aliyoitumia ni yenye kupotea bure. Yeye hapati faida ya duniani kwa alichofanya, wala hapati faida ya akhera kwa alichofanya. Na Allah alimkirimu mali aliyokuwa nayo, keshaipoteza bure, ndo kaangamiza. Imefahamika? Katumia, lakini matumizi yake yamemugharimu, kapoteza mali, kapata na ghadhabu za Mola wake, na anaadhibiwa akirudi. Wakila, na panasemwa vile vile, yakulu dhalika idhharan lishiddati adawatihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aliyeyasema maneno hayo na anayeyasema sasa, maneno kama haya huwa anayasema mtu kudhihirisha kwa wengine kwamba uadui wake kwa Muhammad na dini yake ni mkubwa, anamchukia kupita maelezo, yani hata mali yake yuko tayari atumie mradi amdhibiti Muhammad. Anadhihirisha chuki yake kwa huyu mtu ni kubwa, yani mimi nguvu natumia, mali natumia, na chochote kile kumbloki huyu jamaa asifanikiwe. Kwa hiyo wewe unabaki kwenye upande wa haki, lakini kukaa wewe kwenye haki ni tatizo kwa watu wa batili. Hasa hasa wewe utakuwa ni tatizo ikiwa una influencing power, una nguvu ya ushawishi kuwahamasisha na wengine. Kama wewe una uwezo wa kuwashawishi wengine, wewe utakuwa ni tatizo kwa watu, yatakukumba ya kukukumba. Kwa hiyo huyu Muhammad kaanza peke yake, lakini alikuwa ana uwezo mkubwa wa kuwashawishi watu, watu wanamkubali. Sasa wenye watu wao wakaona hili ni tatizo, tukimwachia huyu atakuja kutuadhirisha siku moja, hadhi zetu, heshima zetu zitaanguka. Ina maana sisi tu bow down kwake yeye, tumfuate, tuwe wafuasi wake badala ya yeye kutufuata sisi. Tatizo. Kwa hiyo walitumia nguvu zao walizonazo, wakatumia na nguvu za mali, nguvu za kiuchumi, wakatumia na kila walichonacho kumdhibiti huyu mtu, kwa sababu ni tatizo kwao. Anawatilia kitumbua chao mchanga, na hawakuwa tayari na hilo. Yakulu, anasema mtu, ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mimi mali nyingi. Sasa Allah akauliza tena suala la pili baada ya aya ya 5, na aya hii anauliza tena suala, ayahsabu an lam yarahu ahadun, kwani anadhania haonekani? Shoti ajisifu, akishafanya anayoyafanya ya kutumia nguvu zake, kutumia mali yake, kutumia watu wake, tena shoti ajisifu, anadhani kwani haonekanwi? Kwa hiyo ili watu wajue nini anafanya, shoti ajitangaze. Mwanzo Allah kauliza ayasabu an lan yaqdira alayhi ahadun, kwa kiasi anavyojiona ana nguvu, anadhania hawezekanwi na yoyote. Yupo anayemuweza, Mola wake aliyemuumba anamuweza huyu, hana haraka naye tu, lakini anamuweza. Akitaka kumdhibiti, kama wanavyosema watu wa mjini siku hizi, dakika 0 tu. Na siku hizi kuna msemo, dakika 0 tunakuja.
Sasa dakika sifuri sijui maana yake nini. Akitaka kumdhibiti kiumbe wake muumba, jambo dogo tu jepesi, lakini kwa sababu huwa anaachiwa, kafanya leo na kesho na kesho kutwa, mtondogoo, siku zinaenda na anafanya yake, huona kama hawezekanwi vile. Sasa anadhani hawezekanwi na yoyote, ndo suala. Na hapa anafanya jeuri yake, halafu anaona yuko salama, anajisifia alichokifanya, nimetumia gharama, nimefanya hichi. Sasa shote ujisifu, ushakosea, halafu na kujisifu ujisifu. Ayahsabu an lam yarahu ahadun, kwani anadhani haonekanwi hayo anayoyafanya? Mbona anaonekanwa? Ayahsabu an lam yarahu ahadun, yani ayadhunnu, hivi huyu mtu anadhani anna Allaha taala lam yarahu, anadhani hata Allah mtukufu hamuoni. Hina kana yunfiku, pale alipokuwa anatumia hicho alichotumia, anadhani kwani Allah alikuwa hamuoni? Anaonekanwa. Tena shote ajisifu, nimetumia mali nyingi, nimefanya hivi. Unajisifu kwa nani? Kwa faida gani? Wayadhunnu, na huwa anadhani huyu mtu vile akifanya mambo yake, anna a'malahu takhfa ala rabbil ibadi, hudhani yale matendo yake anayoyafanya yamefichikana, ni siri mbele ya Allah Mola wa viumbe, hayajui. Sema mimi nitabaki kwenye madaraka ya kiyama. Hata huyo Ibilisi hakupewa hiyo siku ya kiyama. Kasema, kaomba, la in akhartani ila yaumil qiyama, kama utanicheleweshea kufa mpaka siku ya kiyama. Lakini akaambiwa hapana. Na mahala pengine kasema Iblisi, rabbi anzirni ila yaumi dini, Mola wangu naomba unipe muda mpaka siku ya kiyama, usinifishe mpaka kifike hicho kiyama. Allah akamwambia siku ya kiyama hufiki, innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, nitakupa muda wa kutosha, lakini mpaka kwenye siku na wakati maalumu na ujua mwenyewe, kwa sababu kuna kanuni ya maisha ya dunia hii, kullu nafsin dha'iqatul maut, na wewe itafika siku utakufa, lakini muda nitakupa. Kapewa muda, lakini si mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo watu wa siku hizo walikuwa na jeuri ya maneno na vitendo, mpaka watu wa sasa tulionao wana jeuri ya maneno na vitendo. Wanasikika wengine wanasema tutatawala mpaka siku ya kiyama. Watatawala wao mpaka siku ya kiyama, siku zote wako juu tu. Ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi huwa anadhania haonekanwi? Haya anayoyafanya anayoyasema, anadhania haonekanwi na yoyote? Allah anamuona. Ayadhunnu anna Allaha ta'ala lam yarahu hina kana yunfiqu, tuseme anadhania Allah mtukufu hakumuona pale alipokuwa anatumia hiyo mali yake. Wayadhunnu anna a'malahu takhfa ala rabbil ibadi, na anadhani kwamba matendo yake anayoyafanya yamejificha kwa Allah Mola wa walimwengu, hayaoni. Anafikiria Allah yuko mbali sana, yanayojiri huku hayajui, eh? Wakati Allah anaona kila kitu. Laisa al-amru kama yadhunnu. Aya inatuelekeza mambo hayako kama anavyodhania yeye huyu mtu, anadhania sivyo. Bal inna Allaha raqibun muttali'u alayhi, Allah anafatilia na anaona kila anachokifanya mja wake. Anafatilia na anaona kila kinachofanywa na mja wake yoyote awaye. Sayasalhu yauma alqiyama wayujazihi alayhi, siku ya kiyama ndo atahojiana naye na amlipe alichokifanya leo. Hapa ni mahala pa mtihani, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu, lakini iko siku ya kuja kupewa matokeo ya mtihani. Hapo ndo atajua kwamba alipatia au alikosea, kapata faida au kapata hasara. Kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu.
We tafuna kalamu, zungusha kichwa, kopia, fanya hivi, lakini muda ukifika wa kumaliza mtihani unaambiwa pens down, weka kalamu chini. Na wewe hapa huko kwa muda, muda ukifika pens down yako ni kufa. Wanakupa maji hayaendi, drip haingii. Unaona bwana, waambia bwana muda time imeisha. Unaondoka hapa unaenda zako. Huko ndo utakapokwenda kuona matokeo. Hapa Allah akitaka anaweza akakupururia tu. Ukaua 1, 2, 3, 100, 1000, ukaendelea kuua tu, ukajipongeza ukasema mimi hakuna anayeniweza. Lakini anayekuweza yupo. Ukafanya, ukatuma, ukaagiza, ukatumia mali, ukasema nimetumia mali nyingi. Lakini unaonekanwa, si lazima useme. Unaonekana kweli unatumia mali nyingi. Thumma dhakarahu taala, aya inayofuata Allah anamkumbusha huyu binadamu. Dhakarahu taala ni'amahu alayhi liyatabira wa yattaidha. Allah anamkumbusha mwanadamu neema zake alizomneemesha nazo kiumbe wake. Kama ana akili binadamu, kwa kukumbushwa neema hizi, liyatabira, azingatie, wayattaidha, na awaidhike, apate mawaidha. Faqala, Allah akasema, alam naj'al lahu ainaini, huyu mwanadamu kwani si tumemjalia na macho mawili? Hata hizi alama za maumbile haoni? Akauona uwezo wa Muumba na akaangalia udhaifu wake mbele ya Muumba wake. Allah haonekani, hajafanya mkutano wa hadhara, wala hatujasikia sauti yake hata kwenye media kwamba huyo Allah anaongea. Lakini Allah akajitambulisha kwa viumbe wake kwa alivyovifanya hapa ulimwenguni. Wewe umeumbwa na macho, huoni anavyovifanya Allah? Hata kwenye mwili wako mwenyewe huoni anachokufanyia Allah? Yaani mna moyo humo unapiga, na siku ukisita ndo maisha huna wewe. Tangu uliposetiwa hivyo vitu tumboni kwa mama vinafanya kazi mpaka leo. Unavuta pumzi, ndani ya mwili mna vitu vinachagua, hapa tunahitaji hichi kiasi fulani, hichi kilichobaki tunaweka akiba, hichi kitolewe, hichi hivi. Hufanyi wewe hivyo vitu, humjui aliyekufanyia hata na hivyo pia. Unakula wewe vyakula mbalimbali, alafu humo ndani mna mmeng'enyo, vinachaguliwa hivi vikaimarishe hapa, hivi vya huku, hivi vya huku. Hiyo kazi wewe wala huijui. Sasa macho huna ya kuona vinavyofanywa na Mola wako, ukapata angalau adabu ukamheshimu, kwamba mpaka hapo ulipo wewe unahudumiwa. Aliyekuratibu huko mwanzo anakuhudumia bado. Macho huna, hata hivyo huoni. Inashangaza manake binadamu kuwa kafiri wakati kaandaliwa vizuri, tuna nyenzo kapewa. Muumba ndo anamkumbusha mwanadamu, huyu mwanadamu anakosea koseaje? Mbona tumemwandaa vizuri tu, ana vitu vya kumsaidia kuelewa, vya kuona, kusikia, kuhisi. Kwa nini havitumii? Kwa nini akosee? Kwa nini aadhibiwe baadaye kwa kufanya sivyo? Na kaandaliwa vizuri na nyenzo kapewa. Alam naj'al lahu ainaini, kwani binadamu si tumemjalia macho mawili haoni? Hata alama za kimaumbile haoni? Akamuona muumba wake, akaujua na uwezo wa muumba kwa kupitia macho yake tu, haoni vilivyoumbwa. Akazingatia, akili yake ikapata faida. Walisanan wa shafataini, halafu tumemjalia na ulimi. Huyu kiumbe anaongea, si aulize pale alipokwama kama hajui. Ulimi anao, anaongea, kazi kuimbia nyimbo tu na kutukana matusi. Ulimi anao, kakwama, si aulize, si ana uwezo wa kuongea huyu, haulizi. Washafataini, na midomo miwili. Ulimi na hiyo midomo miwili ndo vinafanya kazi pamoja, vinafanya kazi kusaidia wewe kupiga msosi, unakula, Ulimi kipande cha nyama kina maajabu sana. Yaani kinacheza baina ya maeneo hatari sana, meno ya juu na chini, lakini huutafuni. Labda accidentally inatokezea mara moja moja kidogo tu. Ah, nimejitafuna. Lakini hili pande linacheza, linageuza vyakula, unatapeleka, unatafuna na nini. Halafu linavyosensi ladha, mamilioni ya ladha. Kipande ndo hicho hicho kimoja, lakini unatofautisha ladha ya hichi, ladha ya hichi, ladha ya hichi, ladha ya hichi. Halafu ulimi huo huo unapiga bobo, unachonga sana, wanasema watu wa mjini, maneno mengi unaongea. Muumba kakuwekea hicho kitu na unaona kinavyofanya kazi, hutumii vizuri basi hivi vitu. Sijui mnafahamu. Alam naj'al lahu ainaini, huyu kiumbe tuliyemtukuza mwanadamu, kwa nini afeli afanye vibaya, awe mkorofi? Si tumemjalia macho mawili haoni? Walisanan wa shafataini, anao ulimi na midomo miwili. Midomo miwili sio vinywa viwili, eh? Shafatun ni hili bango la juu na la chini, hili linaitwa shafatul ulya na hii shafatu sufla. Haya mabango mawili unayosemea makelele, kakupa Allah, yamewekwa kimahesabu kabisa, yanafanya kazi nyingi mno, lakini wewe hata huzingatii. Wewe unajiona ni mwenyewe tu, ni vyangu hivi, unatumia tu. Vitumie vizuri hivyo vitu kwa mafanikio, vikusaidie, sio umetukuzwa halafu ukajirejesha chini. Khalaqna linsana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu tumemuumba katika umbile zuri mno kulinganisha na viumbe wengine, lakini mwenyewe hutengeneza mazingira tukamrejesha chini kuliko wale tuliowaweka chini yake. Wale tuliowaweka chini yake, kwa sababu yeye tumemnyanyua yuko juu, huwapita akaja akakaa chini yao. Yani binadamu hutengeneza mazingira, mbwa akawa yuko bora afadhali kuliko yeye, yeye binadamu akajishusha chini kuliko mbwa. Ndo Allah akasema ulaika kal an'ami bal hum adallu laqad dhara'na likathirin min aljinni wal insi, tumeandaa laqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, tumeandaa maisha ya kwenye moto wa jahannam kuwaandalia wengi kati ya majini na wanadamu. Wametukuzwa hawa, ndo thakalaini, ndo watahiniwa wawili, lakini wameandaliwa moto wale watakaofeli, waliyadhu billahi min dhalik. Allah atuhifadhi na kufeli. Lahum qulubun, tumewapa nyoyo. Moyo ndo chombo cha kuzingatia, kupanga, kutoa maamuzi. Unacho hicho kitu umepewa. La yafqahuna biha, lakini wanadamu hawafahamu kitu kwa hizo nyoyo zao. Upo tu moyo hewa, haufanyi kazi kwa mujibu wa malengo ulioumbiwa. Unao, hutumii hata huo moyo wako. Walahum ayunun, tumewapa na macho. La yubsiruna biha, hawaonei hayo macho. Yani huioni haki. Moyo unao, huzingatii haki kwa moyo wako. Macho unayo, lakini huonei haki kwa macho yako, unaona batili tu. Walahum adhanun la yasmauna biha, tumewapa na masikio, hawasikilizii haki. Kwa hivyo vitu vipo, lakini useless. Sasa wenye vitu ghali kama hivi tumewaandaa vizuri, tukawekea na mfumo kama hivyo vitu vitatumika, hawa watakuwa watukufu. Hawakuvitumia hivyo vitu. Ulaika, watu ambao wameumbiwa hivi vitu hawakunufaika navyo, kal an'ami, hawa wanakuwa kama wanyama tu. Wakati wanyama wamewekwa chini ya binadamu, binadamu ndo katukuzwa, yuko juu. Sasa yeye kajifanya kal an'ami, kama wanyama tu, kama mbuzi au ng'ombe, ndo an'am wanaitwa. An'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo hao.
Bal hum adallu, lakini hawa binadamu wamepotea zaidi kuliko wale wanyama. Maana wale wanyama vile ndo walivyoumbwa, pale ndo wanaheshimu kanuni ya maumbile, hawajakosea. We binadamu hukutayarishwa hivyo, unakosea. Kwa hiyo wewe mbaya zaidi na dhaifu zaidi kuliko hawa wanyama. Ulaika humul ghafilun, hawa ni viumbe walioghafilika, yani wanaishi nje ya malengo walioumbiwa. Kwa hiyo hawakuwa na tija, ndo wanapelekwa motoni. Ni pumba tu hizi. Hata mkulima analima kwa gharama kubwa kama ngano au mpunga, halafu anapalilia, anatia madawa, anafanya kila kitu. Siku ya mavuno anakuja kuvuna, halafu anapeta makumvi, anaweka mbali, zile punje zilizotia chakula ndo anachukua nyumbani. Yale makumvi na magugu yaliyobakia anachoma moto. Hayana maana na yeye. Kinacho maana na yeye anakichukua, anaenda kukitunza ghalani au anaenda kukiuza akapata pesa. Kwa hiyo na wanadamu nao wako ambao wanatengenea na wengine hawatengenei. Hawa ambao hawakutengenea, hawa ni kama pumba tu, stahili yao kuchoma moto, hawakuwa na faida. Allah tuhifadhi. Tunafika hapo leo, lakini narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam naj'al lahu aynain ayahsabu al-insan ayahsabu an lam yarahu ahad. Naam, sawa. Tunaanza aya nambari 6 leo, nambari 5 leo. Naam. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahadun, hivi mwanadamu hudhania hawezekanwi na yoyote? Ayahsabu, hivi anadhania, an lan yaqdira alayhi, kwamba hawezekanwi ahadun na yoyote. Anadhania mwanadamu hakuna yoyote anayemweza yeye. Yani yupo anayemweza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe ni kiboko kwa binadamu wote hawakuwezi duniani, lakini huwezi kuwa kiboko kwa Allah aliyekuumba. Allah anakuweza. Yaqulu, huwa anasema mwanadamu, ahlaktu mala lubada, nimeteketeza mali nyingi kwa ajili ya kuonyesha resistance kwa huyu mtu Muhammad. Hiyo ni tabia mbaya ya kujisifu. Ushafanya ovu alafu unajisifu badala ya kukaa kimya ukajistiri. Unafanya ovu alafu unalitangaza. Allah anauliza, anasema ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mali nyingi. Ayahsabu an lam yarahu ahadun, kwani anadhani haonekanwi na yoyote? Anafikiri hakuna aliyemuona. Kama hakuna katika wanadamu aliyemuona, Allah Mola wake anamuona anayoyafanya. Allah anamuona, Allah anamuweza na Allah anamuona. Alam naj'al lahu ainain, kwa nini awe kiasi hichi, awe pumba kiasi hichi? Alam naj'al lahu ainaini, huyu binadamu si tumemjalia na macho mawili? Tuseme hayafanyi kazi, haoni, hata mazingira basi hayamfunzi. Kwa macho yake haoni vilivyoumbwa akamfahamu muumba. Walisana wa shafataini, tumemjalia na ulimi na midomo miwili. Anaongea huyu, basi haulizi, kajingikiwa na mambo, si aulize. Wahadainahu najidaini, halafu tukamuongoza na njia mbili. Wahadainahu najidaini, tukamuongoza na njia mbili. Hadainahu ni kutokana na neno hidaya. Hidaya ni mwongozo, the guidance. Kaumbwa anayo akili, ana macho, ana masikio, halafu ndo Allah akaleta kitu cha ziada, akatuma mtume akampa na kitabu cha mwongozo, kwamba haitoshi mtu ajiongoze kwa vitu vyake tu, moyo, masikio, akili, ubongo na nini. Wahadainahu najidaini, tukampa na mwongozo wa kufahamu njia zote mbili.
Najidaini bimaana sabilaini, tumemwelekeza njia mbili. Sabilai arrushdi wa dhalali, ni njia mbili, njia ya uongofu wake na njia ya upotovu wake. Kafahamishwa mwanadamu hili dhambi, anayefanya hili anaadhibiwa. Hili ni jambo la kheri linapendeza, atakayefanya hili analipwa. Kila kitu kafahamishwa. Kwa hiyo akitaka kujua mambo yenye faida yapo, kaelekezwa, na akitaka kujua mambo yenye hasara yapo, kaelekezwa. Halafu mwenyewe ndo hufanya maamuzi, kama tulivyopita kwenye Suratu Shamsi, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kaachwa huru na ana khiari, lakini kheri na shari anao uwezo wa kufahamu na kutofautisha. Wahadainahu najidaini, na tukamuelekeza au tukamuongoza kwenye njia mbili. Yani maana yake wabayanna lahu tariqa lkhairi washarri, tumembainishia mwanadamu njia mbili, njia ya kheri ni hii na njia ya shari ni hii. Walhuda wadhalali, tukamuelekeza uongofu wako uko huku, huku kuna upotofu, kwa hiyo pita huku uongoke. Ukaja ukaacha uongofu, unakokwenda kuna upotofu. Liyasluka tariqa saada, ili ajue kuchagua, apite njia yenye mafanikio. Wayatajannaba tariqa shakawa, aache njia ya kwenda kwenye upotovu. Kaelekezwa kheri iko huku, utafika janna, lakini ukiacha hii ya kheri utapata njia ya shari itakupeleka kwenye jahannam. Ili achague, apite ya kheri, awache ya shari. Qala Ibn Mas'ud, na amesema mwanachuoni Abdullah ibn Mas'ud, annajidaini, hilo neno alilosema Allah hadainahu najidaini, manake najidaini ni njia mbili, tariqaini au sabilaini, alkhairi washarri, kajulishwa kheri, kajulishwa na shari. Alhamaha fujuraha wa taqwaha, aliyeiumba nafsi kaipa ilhamu, uwezo wa kufahamu, fujuraha wa taqwaha, shari yake na kheri yake, uovu na mafanikio. Kakaulihi taala, kama kauli ya Allah aliyosema, inna hadainahu sabila, mwanadamu baada ya kumuumba vizuri kimaumbile, tukampa na hidaya, tukamuelekeza njia. Njia yako ya mafanikio ni hii, imma shakiran wa imma kafura. Akaachwa yuko huru binadamu hapo baada ya kuelekezwa kimaumbile, kasetiwa vizuri viungo vyake, ndio hivyo, masikio, macho, moyo, ubongo na kila kitu. Akaletewa na hidaya, kufahamishwa kheri iko huku, shari iko huku. Akaachwa yuko huru na ana khiari, imma shakiran wa imma kafura. Kwenye uhuru wake na khiari yake inategemewa ataamua nini, atachagua kipi katika alivyoelekezwa. Aidha atashukuru, hakutaka kushukuru atakufuru. Atachagua njia ya kheri, kama hakuipenda atachagua ya shari. Ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo tuwekee hapo leo inshallah. Tutakuja kuondokea hapo na ufafanuzi kwenye aya inayofuata biidhnillahi taala. Tunafikia aya 10 leo. Yaqulu ahlaktu mala lubada, anasema nimeangamiza mali nyingi. Ayahsabu an lam yarahu ahadun, anadhani haonekani na yoyote. Alam naj'al lahu ainain, si tumemjalia na macho mawili, walisana wa shafatain, na ulimi na midomo miwili. Wahadainahu najidaini, halafu tukamwelekeza au tukamuongoza njia mbili. Tunaweka hapo inshallah, tutakuja kuendelea kwenye aya ya 11 kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Una swali? Bismillah.
Swala langu liko hapa,
Liko wapi?
huyu Ibilisi, huyu alojibizana na Allah akaomba apewe muda. Allah akamwambia mimi sitakupa muda, nataka wewe kuja nimejua mwenyewe muda wa kukuondosha. Ibilisi huyu huyu alomtokea Nabii Adam, hivi ni miongoni na hao majini ulimwengu huu tuliokuwa nao, hao mashetani au ni watu wao mbali, Ibilisi ambaye anajibizana na Allah.
Unajizonga zonga, sijalifahamu hilo swali. Hebu niulize vizuri.
Ibilisi huyo ambaye walojibizana na Allah ni yule, ni huyu huyu ambaye ndio hawa hawa ndio majini waliwapa hawa ardhini hawa, au yuko mbali huyu Ibilisi tofauti na majini tunawafahamu wa mapepo hawa.
Iko hivi, hapa ardhini kabla ya kuumbwa wanadamu, hivi vitu unavyoviona unavyovijua vyote vilikuwepo. Allah aliumba mapema. Makhalifa wa wakati huo kabla ya kuumbwa wanadamu walikuwa ni majini. Ushanifahamu? Majini ndo viumbe ambao wao walikuwa wako hapa kama makhalifa wa Allah. Wamepewa hadhi zaidi kuliko viumbe wengine, wanyama, wadudu, samaki, ila hawana hadhi zaidi ya malaika, maana malaika ni viumbe wa nuru, majini ni viumbe wameumbwa kwa moto. Kwa hiyo pakafanyika hapa uasi mkubwa na viumbe hao. Allah akaamua kuwaangamiza majini, wakaangamizwa. Katika zoezi hilo au operation hiyo ya kuangamiza majini katika uso wa ardhi, akabakia kwa uwezo wa Allah mtoto mmoja wa jini mdogo, na wanaofanya kazi za maangamizo ni malaika, na kiongozi anayeshughulikia operation hizo kwenye ufalme wa Allah ni Jibril alayhi salam. Kwa hiyo wanapofanya kazi malaika huwa wanapewa instructions, wanapewa time limit. Mnafanya zoezi hili kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, kimaliza ili zoezi liwe limemalizika. Wakaja wakafanya hiyo kazi, wakawaangamiza majini wote waliokuwepo. Walipomaliza, muda ulipoisha, katika kukagua mafanikio ya kazi yao, muda wa kuangamiza ushakwisha, ndo wakaja wakakikuta kitoto kimoja cha kijini kichanga bado kihai. Sasa hawawezi wakafanya kazi nje ya muda. Sasa huyu tufanyeje? Na walipoondoka huko mbinguni waliambiwa, mnakwenda kufanya hiyo kazi, lakini huku msije na chochote, msichukue kitu katika vitu vya ardhini. Sasa huyu kiumbe, tena kiumbe mtegemezi, mchanga bado, huyu hawezi kujitegemea. Alikuwa anaishi kwa kutegemea wazazi wake, wazazi hawapo, wameangamia, tutamfanyaje? Kwa hiyo ilibidi wamchukue wakaulizie huko huko, tumfanyeje huyu? Walipofika wakaambiwa, si nilikwambieni msichukue chochote? Kweli, na hatukusahau, tunakumbuka, lakini sasa tumefanya kazi mpaka muda umeisha, kukagua mafanikio ya kazi yetu, tumekikuta hichi kiumbe chako. Tumekuja huku kuulizia tukifanyeje, tukirejeshe, tukiangamize nacho mpaka tupate kibali kipya. Fabiana. Ndo wakaambiwa basi huyo mtamlea, kuweni naye. Ndo sababu ya kijini hicho kukaa mbinguni. Hicho kiibilisi ndo hicho kitoto chenyewe, kitoto cha jini kikakaa kwenye ulimwengu wa malaika, kikaishi maisha ya malaika. Malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Allah katika anayowaamrisha na wanafanya kile ambacho Allah anawaamrisha. Ngoja nipoze kwa kidogo.
Siku zikaenda, na kwa sababu kalelewa na malaika, ilikuwa lazima afate kanuni ya maisha ya kule, ibada kwenda mbele. Na wanasema watu wa kihistoria, huyu jina lake alikuwa anaitwa Azazil. Maana hizo ndo toni za majina ya malaika, Mikail, Jibrail, Israfil. Yeye alikuwa anaitwa Azazil, ndio jina alilopewa huko. Alikuwa mchapa ibada sana, kafanya kheri nyingi wanazofanya malaika, maana ndo malezi yaliyolelewa. Malaika wakamuona kaonyoka nyoka tu, anafanya mambo mazuri, lakini kilichomo ndani ya moyo wake malaika hawakijui. Allah ndo anajua huyu kiumbe kilichomo moyoni mwake. Muda ulipofika ardhini hakuna khalifa tena, ndo Allah akawaambia viumbe wa mbinguni malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah anatufundisha na sisi kanuni za utawala bora. Katoa notice, sio kwamba kawataka ushauri, mnaonaje tupeleke viumbe wengine? Kasema tu inni ja'ilun fil ardi khalifa, nimeamua naweka kiumbe mwingine kule ardhini khalifa, ayatawalie mazingira ya ardhi. Wakarikol malaika na kilichojiri huko nyuma, ndo akasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, unajalia tena kiumbe katika ile ardhi atakayekwenda kufanya ufisadi, umwagaji damu. Kama kuna ya kufanywa, sisi tupo viumbe wako, tunakusabihi na kukuhimidia, tunafanya kazi effectively, efficiently, vizuri tu. Qala, Allah akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, hivyo ndo nilivyoamua mimi, ninayajua msiyoyajua nyinyi. Hayo ni idea yenu kwa sababu ya historia mnayoifahamu. Mimi ninayajua ambayo nyinyi hamuyajui. Yakajiri yaliyojiri, kaumbwa Adam. Allah kishawapa taarifa, nimeumba kiumbe, nataka nimweke khalifa ardhini, lakini nitakapomkamilisha mpeni heshima. Inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Nyi malaika, mimi ninaumba kiumbe kwa udongo huu hapa, na huo udongo amekuja kuuchukua Jibrili hapa ardhini, akaenda nao mbinguni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukakaa siku nyingi, ukapita hatua tofauti, na Qur'ani inasimulia majina tofauti, min turabin, min tin, min salsali, min hama'in masnun. Yani hizo ni stage huo udongo ulipita. Ulikuwa mkavu, ukawekwa maji, likawa tope. Tope likakaa, likavunda, likawa linanuka. Tope lililovunda maji yakakauka, likang'ang'ana, likawa kama kaure, likigongwa linatoa sauti. Hizo stages umepita huo udongo, ndo kaumbiwa Adam hatimaye. Sasa Allah alipotoa agizo kwa malaika, yani alitoa agizo kwa audience, hakuwa na ubaguzi. Malaika wote mpeni heshima, isipokuwa wewe si malaika, wewe jini, eh? Katoa agizo lake kwa audience, kwa viumbe waliokuwepo wote walikuwa wanahusika. Nikishamkamilisha kiumbe huyu mpya ninayemuumba, nimempa hadhi ya kuwa khalifa wa ardhini kule, akikamilika na kupewa roho yake akawa kiumbe hai, mpeni saluti, mpeni heshima. Malaika wote wakatii, maana ndo tabia yao. Jini yeye akagoma, ambaye ni Ibilisi. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Kumbukeni historia, mimi nilipowaambia malaika msujudieni Adam sijida ya kumheshimu, malaika wakatii, wakampa sijida ya kumheshimu. Ila Ibilisi aligoma, ambaye alikuwepo na amri inamuhusu. Sasa nyie binadamu na kushangaeni, mnamfanya Ibilisi ndo kipenzi kuliko mimi Mola wenu, hali ya kuwa mnajua huyu ni adui yenu. Bi'sa lidhalimina badala. Ni exchange mbovu wanofanya watu madhalimu. Yaani badala ya kumpenda Allah wanampenda Ibilisi.
Sasa Allah alipotoa amri Adamu akae peponi na mkewe, na aliwatahadharisha na huyu Ibilisi, baada ya mengi kupita, sitaki kupoteza wakati. Ibilisi alichukua tenda akasema, hawa uliowatukuza nitakuonyesha kwamba hawana utukufu mbele yangu. Mfahamiana? Sasa ndo Ibilisi huyo huyo. Katika baadhi ya sherehe za tafsiri ya Qur'an wanasema Ibilisi alipolaaniwa, maana kaulizwa maswali mengi baada ya kugoma kumpa heshima Adam. Ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal alin. Kasema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sikumsujudia kwa sababu mie bora kuliko yeye. Sasa yeye ndo aniheshimu mimi, sio mimi nimheshimu yeye. Mimi niumba kwa moto, yeye umemuumba kwa dongo. Kwa vigezo vyake kaona moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Kwa hiyo udongo usujudie moto, sio moto usujudie udongo. Hiyo ni jawabu moja, lakini jawabu ni nyingi kwenye Qur'ani katoa Ibilisi. Jawabu zote alizojibu zinaonyesha hakukataa kwa bahati mbaya. Maana ingekuwa ni kwa bahati mbaya angeliomba radhi. Sema mimi nilifikiri umewaambia malaika, mie siye, basi nisamehe. Lakini jawabu zake zote za kifedhuli. Sasa inasemekana kwamba alipopewa maagizo hayo na akadadisiwa sababu iliyomfanya ajizuie, akajibu utumbo, akalaaniwa. Baada ya kulaaniwa, Ibilisi akasema kwenye audience, na malaika wanasikia, kwa sababu malaika muda wote wanaye, hawajui siri yake ndani ya moyo. Allah ndo anaijua siri ya ndani ya kiumbe wake huyu, kwamba ana kibri, jeuri, ile kuabudu kwake kwa muda mrefu na ibada nyingi na kupewa majina mazuri mazuri, kila mbingu ana jina lake kwa sababu ya ibada zake, ilikuwa inamfanya aone kama Allah ni mfalme, basi yeye atakuwa ni waziri wake mkuu. Yaani wale malaika wote kawaona wadogo kwake, cha mtoto tu, anajivuna sana. Sasa Allah alijua yatakayojiri akifanya yale maamuzi yake, na amua kuweka khalifa ardhini. Wewe ushawahi kufanya kazi za kuajiriwa ofisini? Hujafanya? Basi maofisini huwa kunatokea mtihani mmoja huu, nikupe mfano. Inawezekana tupo kama sisi senior officers, alafu tumekaa pale kazini kwa muda mrefu, lakini anatoka kijana mmoja dogo tu kaenda kuchukua digrii zake Marekani, hapo tunaletewa, naambiwa huyu ndo bosi wenu. Na mvi zetu hizi naambiwa huyu ndo bosi wenu, kijana wa miaka 30, 25, kishachukua digrii zake nyingi nyingi huko. Unafikiri sie vingunge tutaridhika? Haturidhiki. Wa Bumbwini anaenda Bumbwini, wa Makunduchi anaenda zake Kae, anakuta kiti cha moto kina Unaona huo mfano. Sasa na huyu jamaa hakukubali na hakuridhika, kile kibri chake kikaonesha sasa, ndo akasema baada ya kulaaniwa, Allahumma innaka antal maliku adlu, Mwenyezi Mungu wewe ni mfalme mwadilifu huonekani na rekodi ya dhulma. Lakini mimi nina swali na kuuliza, kwa kosa moja la kutokutii amri yako hii, amali zangu nilizofanya zote za kheri umezibatilisha? Allah akaambia la, sijabatilisha amali zako, walakin salni ma tashau min amri dunia utika jazaa li, niombe chochote katika mambo ya hiyo dunia hiyo niliyoiweka, nitakupa iwe ndo malipo ya hicho ulichonifanyia katika ibada zako. Ibada zako nitakulipa, lakini nitakulipa vitu vya dunia, maslahi ya dunia, iwe ndo malipo yako. Maana mpaka hapo kagoma kuomba radhi, hataki, na amri aliyopewa hajataka kutekeleza. Asema we maamuzi yako fanya, Lakini na mimi ulilotaka sifanyi. Ndo akaomba hayo aliyoyaomba. La kwanza akasema faanzirni ila yaumiddin, nipe umri mrefu mpaka siku ya kiyama. Hapo kaweka mtego kwamba yeye akwepe kufa. Siku ya kiyama, kiyama kishasimama, kufa hakuna tena, kishaondoshwa. Kwa hiyo alitaka yeye awepo tu. Akaambiwa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, utapewa muda lakini mpaka kwenye siku na wakati maalum. Akaomba na mengine, nataka mimi wanadamu niwe nawaona wao wasinione, umepata. Nataka kizazi changu kiwe kingi kuliko kizazi cha Adam, akaambiwa umepata. Kwa hiyo majini kiidadi wao wametuzidi mara nyingi kuliko sisi wanadamu. Lakini sisi binadamu na majini tukichanganywa pamoja hesabu yetu ni wachache kuliko malaika. Malaika ni wengi zaidi. Ila malaika hawazaliani, Allah huumba tu mwenyewe anavyotaka. Hawana matamanio, hawana jinsia kama wanawake na wanaume. Umefahamiana? Kwa hiyo Adam akawekwa sehemu na Ibilisi keshachukua tenda. Ndio akamwambia kaa wewe na mkeo kwenye shamba hii. Akaanza kazi yake hapo hapo Ibilisi. Akawasababishia wafanye kosa. Sasa Adam kafanya kosa lakini katubu. Ibilisi yeye kafanya kosa mpaka leo hajataka kutubu na hayuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo Ibilisi wenyewe ndo huyo huyo jini. Lakini waliposhushwa duniani, Adam kaja yeye na mkewe tu, huko mbinguni hawajazaa. Lakini hapa ndo akashusha descendants yake. Na huyu jini naye kaumbiwa mkewe, wamekuja hapa wakashusha descendants yake. Kwa hiyo huyo baba wa majini Ibilisi yupo, baba wa wanadamu yeye keshaondoka. Mpaka lini hiyo alwaqtul maalum Allah ndo anajua. Lakini kizazi chake ni kingi, wanazaana sana. Ila tu huku kwa wanadamu na majini wako wema na wabaya. Hata hao majini wako wanamuogopa Mungu, wanafanya ibada kweli kweli. Waislamu wanaogopa moto, na wao wako tofauti kama sisi, Waislamu na makafiri. Kwa hiyo hili neno shetani, hakuna kiumbe aliyeumbwa shetani. Shetani ni kiumbe mkorofi tu, yoyote yule anakuwa shetani, hata binadamu, kama Qur'ani inavyosema, shayatinul jinni wal insi yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini wenyewe wana wahai, huwa wanapeana maneno yao ya kudanganyana. Wako wanadamu wana miamala karibu tu na majini. Sasa kapewa jini, kanunua jini, kafanya hivi, anamtuma. Wako wanafanya hivi. Kwa hiyo shetani huwa ni kiumbe muovu tu yoyote yule. Hata nyoka anaweza akaitwa shetani. Kwa ufupi, umefahamu jawabu ya swali lako? Basi naomba kwa leo itoshe, na safari nyingine nataka niende sasa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.